Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, leo tuangalie jambo ambalo lilitokea zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika mji wa Madina. Anasimulia Mama Aisha radhiyallahu anha ya kwamba anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam atatuhu ajuza, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alijiwa na mwanamke mkongwe, bibi kizee. Yule mwanamke shida yake anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba ya Rasulullah, niombee dua, ud'u Allah, niombee dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, an yudkhilani aljanna, Allah niingize peponi. Mzee, ya Rasulullah, niombee dua Allah aniingize peponi, anijalie mimi niwe katika kafila, katika kundi la wale watakaoingia peponi siku ya Kiyama. Nini alichofanya Mtume sallallahu alayhi wasallama? Akasema kwamba innal jannata la yadkhuluha ajuza, innal jannata la yadkhuluha ajuzun, pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala wazee hawaingii. Hakuna mzee wa aina yoyote atakayeingia peponi, ikiwa ni mzee wa kike au mzee wa kiume, hawaingii katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muda wa swala ukafika, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaenda akaswali. Baada ya muda amemaliza swala, akarudi katika nyumba ya Mama Aisha radhiallahu anha. Mama Aisha akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba ya Rasulullah, laqad laqiyat min kalimatika mashaqqatan wa shidda, kwa kweli yule bibi kizee amepata uzito mkubwa kutokana na maneno uliyomwambia. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia Mama Aisha radhiallahu anha ya kwamba dhalika kadhalika, inna dhalika kadhalika, nilivyosema ndivyo ilivyo, ndiyo hali ilivyo, mambo yalivyo ndivyo nilivyosema, kwamba innal jannata la yadkhuluha ajuzun, katika pepo ya Allah mzee wa aina yoyote haingii. La. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallama akaendelea akasema ya kwamba inna Allaha idha adkhalahunna aljanna hawalahunna abkara. Allahu akbar. Siku ya Kiyama Allah atapowaingiza peponi, Allah tabaraka wa taala anawabadili maumbile yao. Maumbile yanabadilika, wanakuwa ni watoto wadogo tena, wanakuwa ni abkara, wanakuwa ni mabikra. Mambo ya peponi, hakuna watu ambao hawako sawa, wote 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 ni wazima wote. Sio hizi za duniani watu wanatengeneza feki. Yaani mtu anajua kabisa kama yeye sio mzima, lakini anatafuta waganga, wanatengeneza dawa, wanaweka vya kuweka. Mwanamume akioa hivi anamkuta mke wake ni mzima, kumbe ni mbovu miaka mingi iliyopita. Anakuta safi 100 kwa 100. Allah subhanahu wa ta'ala anawabadili, wanakuwa na bikra safi. Allahu akbar. Sio feki hizi za duniani hizi. Hii hadithi ndugu zangu katika imani kaipokea al-Imamu At-Tabarani katika Al-Awsat, na vile vile al-Imamu Tirmidhi katika Shamail, na vile vile al-Imamu Al-Baihaqi katika Al-Ba'th wan-Nushur. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anaelezea habari hizo za huko siku ya Kiyama. Wazee eti mtu ameshakuwa mzee, mamvi yamejazana. Mambo ya mamvi kwenye kichwa, peponi, kwenye ndevu hakuna. Oh, mzee ni mkongwe, anatembelea mkongojo, mgongo umeshapinda. Watu kama hao hamna kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanaingia vijana miaka ya kawaida kwa ajili ya kupambana na neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kishakuwa ni mzee, huna uwezo wa kula tonge 10 mzee, huna uwezo wa kula tonge 10 za ugali. Sasa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala wewe utakuwa na uwezo wa kula kuku 9 peke yako, kula tu, kama ni kuku za kuchoma, kama ni kuku za kukaangwa, kama unataka supu ya kuku chukuchuku, Sasa yatakiwa Allah subhanahu wa ta'ala anawabadili watu. Unakula sawa sawa, watu wakishiba hamna masala ya kwenda chooni. Chooni hapo huko duniani katika maisha ya tabu, maisha ya dhiki. Yatakiwa mwanadamu ajipinde katika maisha ya dunia, afanye ibada, amridhishe Allah subhanahu wa ta'ala, ili huko akhera ale supu. Fanya mambo yaliyokuwa mazuri ungali hai, ungali hai. Usisubiri ufanyiwe. Swali kabla hujaswaliwa, toa sadaka kabla hujatolewa. Ungali hai mwenyewe mwanadamu, jitangulizie mema. Tunamwomba Allah atuweke katika kundi la watu wema. Kwa haya machache ninasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.